Hello, habari. Kuna kazi ambayo ningependa kukushirikisha tusaidiane kuifanya, na kazi hiyo ni kusaidia haya masomo yawafikia watu wengi zaidi. Kwa mimi binafsi, kila ninapoandaa somo ninaliweka hapa YouTube na ninakuwa sijui ni nani litamsaidia. Kwa hiyo ninapoandaa sijui kama ni wewe, ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu litamsaidia. Kwa hiyo ninafanya tu nikiwa najua kwamba kuna mtu, lazima kuna mtu atasaidiwa kupitia haya masomo. Lakini kila muda unavyozidi kwenda, huwa ninapata ujumbe kwa WhatsApp wa watu wengine ambao wanashukuru kwa kuona hayo masomo na hawakuwa wameyaona, manake wameyaona hivi karibuni. Lakini hii inatokana na kwamba ujumbe au haya masomo ninayoweka hayawafikii watu wengi kwa urahisi. Kwa hiyo kazi ambayo ningeomba tushirikiane kuifanya, kama ambavyo mimi ninafanya kutoa muda kuandaa somo na kuliweka hapa nikiwa sijui ni nani hasa litamsaidia, kama ni wewe au ni mtu mwingine, ndivyo ambavyo ningeomba na wewe ufanye, kwamba kila unapoona nimeweka somo, basi na wewe lisogeze kwa watu wengine, share na watu wengine, litume kwenye magrupu ya WhatsApp, litume kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii, ili mradi tu liwafikie watu wengi zaidi, kwa sababu watu wenye shida ya kujifunza ni wengi sana. Huwa ninapokea message karibu kila siku za watu ambao wanahitaji kujifunza, ni wengi sana kuliko ambavyo unaweza kudhani. Kwa hiyo wale ambao unao kwenye mitandao yako ya kijamii, haujui miongoni mwao ni yupi ambaye ana uhitaji wa kujifunza, haujui ni yupi ambaye ana kiu na njaa ya kujifunza lakini hana jinsi ya kujifunza, haoni milango ikifunguka ya vile ambavyo anaweza akapata urahisi wa kujifunza. Kwa hiyo kazi yako ni moja tu ambayo haichukui hata dakika nzima. Ndani ya sekunde kadhaa unakuwa tayari umeshashare somo na watu wengine wengi ambao wanakufuata au wengi ambao mko nao pengine kwenye group moja. Kwa hiyo ni inahitaji moyo wa upendo kufanya hii kazi, na haigharimu muda mwingi, kwa sababu we kazi yako ni ndogo kuliko ambayo naifanya mimi. Mimi mpaka niliandae somo, nilitengeneze, niliweke hapo, ni kazi ambayo ni kubwa zaidi, lakini ninaifanya nikiwa najua kwamba kuna mtu ambaye ninathamini nia yake ya kujifunza, ninathamini kile ambacho anaweza kakifanya kupitia kujua Kiingereza kwa masomo haya ninayoyaandaa. Kwa hiyo na wewe fanya vivyo hivyo, thamini kile kitu ambacho kinaweza kikaibuka ndani ya mtu kwa yeye kujua Kiingereza kupitia juhudi yako ambayo inahitaji dakika chache au sekunde chache tu kumfikishia hilo somo. Kwa hiyo kazi ni hiyo moja tu, tushirikiane, shirikisha watu wengine. Hata kama wewe yumkini sio mwanafunzi wa Kiingereza katika chaneli hii, lakini umefungua haya maelezo, basi unaweza ukawashirikisha watu wengine, kwa sababu huwezi kujua miongoni mwa wale wanaokufuata katika mitandao ya kijamii au wale ambao uko nao katika kundi moja la WhatsApp, wanaweza wakafaidika kwa kiasi gani kupitia haya masomo.